Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wa mabwana. Ni jioni njema tena, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Majina yangu naitwa Pastor Elijah Lutta, na nataka nileta hili neno pia nikaweze kuwabariki vile nimeishi nikiwaambia kwamba umekuwa watu wa baraka sana katika maisha yangu. Nataka kuzungumza kuhusu the silent moment, ama wakati ambapo mtu amekunyamazishia ama umemnyamazishia mtu, ama Mungu amekunyamazishia, ama mtoto wako amenyamaza hazungumzi na wewe, ama mama yako amenyamaza, ama baba yako amenyamaza, ama clients wako amenyamaza, ama rafiki wa karibu sana amenyamaza na hauelewi ni nini kilichosababisha akanyamaza. So nina imani ya kwamba tutabarikiwa sisi wote kwa sababu neno Mungu amelileta wakati wake. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu, Job chapter number 30 and verses 20, Ayubu anasema ya kwamba ninalia lakini hausikii, ninalia lakini haunitikii. Yaani Ayubu anasema ya kwamba anamlilia Mungu kila wakati, lakini Mungu hamsikizi kabisa. Ni kama Mungu amemnyamazishia Ayubu, na Ayubu haelewi kwa nini Mungu amemnyamazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wakati mtu amekunyamazishia ama amenyamaza, ama wewe umenyamaza, ama Mungu amenyamaza, kunyamazishiwa imaanisha ya kwamba hamtazungumuza tena. Hapana. Kuna time itafika pia mtakuja kuzungumuza. Ni kama kwa nyumba, watu wanapooana, wanapokaa katika nyumba moja, kuna kuanga na ups and down. Mama anaweza nyamaza akose kuzungumuza na mume wake, ama mume anaweza akanyamaza akose kuzungumuza na mke wake. Lakini itafika wakati hao watu watakuja kufanya nini? Watakuja bado kuzungumuza tena. Biblia inasema katika Isaiah chapter number 45 verse 15 ya kwamba Mungu ni Mungu ajifichaye, ni Mungu afichaye uso wake. God can hide his face upon his people. Anaweza ficha uso wake. Maybe nazungumza na mtu ambaye umemlilia Mungu sana, lakini Mungu hazungumuzi. Umefanya mambo yote, lakini bado Mungu ako silent. Nimekuja kuencourage katika jioni ya leo, yeyote atasikiza ujumbe huu. Nimekuja kuambia kwamba kunyamaza haimaanishi kwamba hamtazungumuza, bado mawasiliano itakuja kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo kadhaa naweza guzia sana kwa haraka. What can you do? Unaweza fanya nini wakati mtu amekunyamazishia?